Wa makocha Kitanzania.
Ndio.
Mgunda anaifahamu Simba, Mgunda anafahamu viwanja vya Kitanzania, Mgunda anawafahamu vijana, atatufikisha pale.
Kibu Denis anazungumzwa sana hivi sasa na arrive ya jana uliiona?
Kibu Denis mchezaji mzuri na mchezaji wa Simba. Kwa sasa hivi kama anazungumzwa, mwache azungumzwe. Sekendo za wachezaji katika hizi kipindi cha usajili watazungumzwa sana. Lakini Kibu Denis ni mchezaji mzuri, akielewana na viongozi wetu hata saini, wasipoelewana naye, yeye ni mchezaji kokote anaruhusiwa kucheza.
Kwa mtazamo wako natamani aendelee kubaki ndani ya Simba?
Ni mchezaji wa Simba. Tunatamani aendelee kubaki Simba. Tumemfanyia makubwa Simba na amefanya makubwa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kama viongozi wataelewana naye atacheza Simba, wakikosa kuelewana atacheza sehemu nyingine.
Fred funga funga.
Fred sunamona watu walianza kumbeza, lakini sasa hivi anaingia kwenye mfumo, anatufungia magoli. Tumpe muda sababu hakucheza muda mrefu.
Ndio.
Ataendelea kutufungia sana magoli.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anaonesha kwanza, Fred akisimama mbele mabeki wengi hawapandi.
Ya.
Ukishamtoa Fred wengi wana sababu anajua kutana na mpira. Unajua Fred namfananisha kama na Mugalu.
Ya.
Tuliondoa mtu Fred kama Mugalu, lakini tunashukuru tumempata. Fred yuko kama Mugalu, akisimama amesimama, anatani, anachukua mpira, anatoa pasi, sometime anafunga.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie nini?
Saleh Karabaka.
Moto wa kuotea mbali. Ni watoto ambao wanajua wana spidi na mpira sasa hivi ni spidi. Toa pasi tuondoke. Yaani ndio mpira unaotakiwa ule. Sio unacheza cheza kishoshoo baadaye unapulua mpira unaenda kufungwa.
Ndio.
Hapana.
Hivi sasa kila baada ya siku 3 mnacheza. Vipi ratiba imekaje?
Timu imekaa vibaya, lakini kutokana na vijana wana nguvu, wana hali ya kucheza mpira waonekane, watacheza mpira. Na Mgunda mimi ninachompendea ni slogan yake vijana. Yaani sasa hivi Mgunda kaleta boli letu tunatembea. Hata leo umeona linatembea. Alivyokuja Benchika boli lilipotea. Kaja Mgunda siku mbili hizi boli tunaliona, boli linatembea.
Benchika si ana mpira wa kisasa?
Ana mpira kisasa wa nini bana wewe?
Direct football.
Sisi tunataka boli litembee. Tushazoea slogan yetu ya Simba, boli litembee. Kama Mgunda zinagongwa watoto wanaenda wanarudi, changanya vijana au changanya na wazee. Ukichezesha wazee tupu wanatufelisha Simba Sports Club.
Kwani Simba kuna wazee?
Wengi tena wamejaa wanahitaji wapunguzwe.
Ya, wakina nani hao?
Kama nani? Wengi wamejaa wanahitaji wapunguzwe.
Wazee wa Simba.
Wazee wa Simba tena wapunguze, viongozi wapunguze waliokuwepo, wanatufelisha wazee. Ndio.
Kwa hiyo nini unakiona Simba ubingwa, bado kuna uwezekano wa kupata ubingwa ama tusubiri msimu ujao uanze?
Tusubiri msimu ujao. Sasa hivi tunatafuta nafasi ya pili, ubingwa sasa hivi tusidanganyane.
Kwa hiyo sasa hivi mnashindana na Azam kupata nafasi ya pili.
Tunashindana na Azam kutafuta nafasi ya pili. Sasa wewe uone Simba kama ile Simba kweli sasa hivi ni watu wa kushindana na Azam kutafuta nafasi ya pili?
Simba ya sasa hivi katika historia yako ulivyoanza kuifuatilia Simba, uliona Simba namna hii mwaka gani pengine kutokea inatafuta nafasi ya pili kwa mbinde?
Simba mwaka huu imezidi.
Mm.
Aya, mwaka huu imezidi.
Simba?
Simba safari imezidi. Yaani safari sisi tunashindana na Azam kutafuta nafasi ya pili. Aya, mwaka huu imezidi. Tena hii imezidi sana.
Imezidi nini?
Tena imezidi sababu sasa hivi Simba tunakuja viwanjani tunashika vichwa. Tukienda mikoani tunashika vichwa. Si bora sasa Mgunda kaja hapa sasa hivi kidogo, alhamdulillah.
Unafikiri mlikuwa mnakoma wapi haswa?
Tunakwama nini? Wachezaji wetu sisi wana morali ya kucheza mpira wa Tanzania.